Usiniangushe Marioo, wanasemwa mengi mtaani. Yaani kama kweli wanasema wanakukausha, kausha kweli. Wanasema mengi. Umemkuta mama watu amenawiri, basi tuongezee kunawiri. Twende kazi Marioo. Hujawahi kuniangusha.
Okay. Mabibi na mabwana, kwanza kabisa nashukuru jioni ya leo kuwepo hapa, kitu kikubwa sana kwangu mimi, kwa sababu upendo ambao unaupata kutoka kwa mama mkwe ni mkubwa sana, unanipa confidence.
Ndio. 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 Kakuzalia tamu yako wewe, nyosha maneno. Amezaa mama.
Kiukweli sina maneno mengi sana kuongea, lakini tushaongea vitu vingi, mimi na mama yangu tumeshapanga vitu vingi sana. Mimi niseme tunampenda sana na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, mambo yazidi kuwa mazuri zaidi, tufike mbali, na nafurahi kwamba amenikabidhi mtoto.
Sio rasmi lakini.
Yes, na sitaki kuongea vitu vingi ambavyo vitakuwa viko nje ya hii kitu, lakini nimefurahi na nashukuru sana na nakupenda sana mamangu.
Sio rasmi.
God bless you.
Haya, tumeshasikia maombi ya dua ya Mungu, tumeshasikia. Tuonyeshe usanii wako. Ngoja!
Kinachofuata.
Atuonyeshe usanii wake. Usanii unalipa bwana. Aba una cheki au una keshi?
DJ.
Ngoja kibegi, ngoja kwanza. DJ tulia kwanza. Aba amebeba kibegi, Aba. Kibegi.
Kuna perfume tu.
Acha na maperfume wewe, usijamzoea hivyo. Mdogo wangu usinivuruge, usiniaibishe.
Aba.
Mama mkwe kisahani cheupe kile kijae. Twende kazi.
Aba pamoja na Marioo.
Hajawahi kuniangusha Aba. Nilikwambia, niliwaambia.
Sikia. Kaka, mimi naomba niongee kitu kimoja.
Ndio.
Omari ni
Kijana wako.
yeah. And yani tuko poa sana, tuna click vibaya mno kushinda mnavyofikiria.
Tunaona.
So tunaongea vitu vingi sana. Yani hata asiponipa mimi chochote hapa, me I'm good kwa sababu kuna vitu vingi sana tunafanya behind nyinyi hata mjui.
Kabisa.
So mimi uwepo wake hapa ni mkubwa kushinda nyinyi mnachotaka kukiona kwenye sahani.
Najua. Hongera kweli.
So thank you for coming.
Kweli. Marioo una kitu mdogo wangu, ukweli umekubalika.
Lakini Marioo kama Marioo kasema yeye hawezi kutoka hivi hivi. Lazima amuonyeshe mama mkwe kwamba mimi ni Marioo.
Sasa meneja ndo kazi yake hiyo.
Meneja akifanya yake pale na Marioo pia anafanya.
Ndio kazi yake. Jamani, hii katoa Marioo mwenyewe peke yake. Hataki mambo ya moja moja.
Jaiva akijiandaa pale.
Mkumbatie, mkumbatie. Mkumbatie.
Masenga.
But Nation ishawakilishwa.
Nation ishawakilishwa pale.
MC zamu yangu.
Haya,
Naomba zamu yangu. Wako.
Katika
Mungu aendelee kukubariki Kajala. Mungu akupe maisha.
twende wote
Nani anakupigia simu Paula?
katika
Mungu aendelee kukubariki Kajala. Mungu akupe maisha marefu mama.
twende wote
Nani anakupigia simu Paula? Kata simu.
wakati uliopita nikiufura
Paula anapiga simu. Kata simu Paula, dunia isimame. Imba baba, imba baba. Imba.
nikiufurahi
Nani anamuzi? Mungu akupe maisha marefu Kajala na Paula. Yala. Cheza mama.
tena bila kukoma,
Mungu akupe maisha marefu Kajala.
neema yako
Paula mkumbatie mama. Mkumbatie mama.
umenipa tena bila kuchoka.
Miaka 40 lakini kama una miaka 18 Kajala. Mwanaume uliokuwa naye anakutunza. Anajua kumtunza. Tazama alivyo. Kama na miaka 18 na hapa hatujaweka light, ni mwanga mwezi wa Mungu, hakuna taa. Tazama anavyong'aa.
Jamani, mimi naitwa Joel Lwaga.
Tunakufahamu mdogo wangu, tunakufahamu. Mungu amekupa kipawa, tunakufahamu. Muimbie Kajala. Amepitia mengi, muimbie Kajala. Hatukutegemea kukuona hivi ulivyo Kajala. Huyu ni mwanamke namba moja shupavu na ni jasiri. Mungu akupe maisha marefu Kajala. Tuzalie mwingine wa mwisho. Karibu kaka, karibu.
Tuna na mimi pamoja na rafiki yangu na ndugu yangu Paul Clement, najua wote mnamfahamu.
Ndio, ndio. Vizuri mno, tunawajua.
Tumeshukuru sana kuwapa usiku wa leo kufanyika sehemu ya usiku huu maalum kabisa kwa ajili ya Kajala, na niseme tu binafsi, mbali na kuimba hapa, lakini
Basi wewe rudi nyuma na makamera yako, watu waone unawaziba huku.
Unawaziba upande wa ukeni huko.
Tunatamani tukutakie heri ya siku yako ya kuzaliwa na tunakuombea kwa Mungu ya kwamba kila mema ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako yakatimie.
Basi akaja pembeni. Huku ukeni huko anawaziba. Mwangalie Paula huyo. Mwangalie Paula alivyo.
Haijalishi
Paula, unaenda chooni kama sisi?
majaribu yatainuka kiasi gani, haijalishi majaribu yatakuwa ni mengi kiasi gani, lakini kile kitu ambacho Mungu anakikusudia tangu kuzaliwa, tangu ukiwa tumboni mwa mama yako na kikatimie.
Uendi chooni wewe. Amin.
So nyinyi mlioko hapa jamani, watu wote naamini pia mnamtakia mema hayo yote.
Sana tunafunga na kusali kwa sababu yake. Mimi nitafunga na kusali.
Okay, so tunashukuru sana, special thanks kwa dada yetu Lamata. Tunashukuru sana sana.
Lamata, tunakuomba.
Naona
Lamata. Lamata, simama mama. Njoo, we rafiki wa kweli mama. Uligombanishwa, mengi alisemwa juu yako, lakini ulisimama imara. Nani asiyejua ulipewa maneno? Ulipewa maneno. Tumsikize Kajala.
Lamata, Stacy, Paula, Suzy walikuwa wanajua jinsi gani how much natamani kumwona Paul na Joel. Yaani nawapenda na wamefanya. Nilitamani kulia
Nilikuona mama, nikaomba tishu uletewe.
kwa sababu leo nakumbuka mchana Suzy aliniambia Joel hawezi kuja kwa sababu amesafiri, yuko Zanzibar, amekosa ndege. I was down. Nikasema okay fine, lakini hakuna shida. So nimemwona, nimefurahi. Oh, thank you so much. Ni watu ambao nitamani kuwaona na nimewaona. I appreciate. Mmenibariki.
Kabisa.
I'm happy sana. No matter you did it. Thank you. Yeah.
Njoo na Po, muombeeni. Muombeeni Kajala. Mungu amemtunza, kuna jambo mbele. Kweli kupitia nyinyi tutakiona kikubwa mno. Mungu aendelee kukubariki Kajala. Mungu aendelee kukubariki mamangu. Tunajifunza kupitia wewe. Nipo kwenye ndoa miaka 10.
Naomba, niliambiwa tu mtakaa muda mchache, lakini naomba mkae hadi mle ndio muondoke, msiondoke please.
Huyu hapa.
Yeah, nitafurahi kuwaona zaidi.
Lamata huyu hapa. No, uligombanishwa.
Tuligombanishwa.
No, ni kweli yasemwe. Urafiki wa kweli. Mngetupa ya mwisho, mngetupa ya mwisho ya wangetupa ya mwisho hata kubariki.
Wapo bado.
Wapo eh? Muda endelee. Sawa, sawa mama.
Yeah.
Asante mama.
Shukrani sana
Kajala na shake hand hapo.
Sana kwa Paul Clement.
na Joel wa mabibi na mabwana, sasa tunaweza kuketi tukaendelea na ratiba yetu kama ilivyopangwa.
Umependeza mama. Umependeza Kajala.
Mnaoingia sasa hivi, karibuni sana kwenye shughuli yetu, hafla yetu,
Lamata, unachoongea niko live.
sista yetu,
Unachoongea.
Bosi wetu Kajala Masanja.
kipenzi chetu anatimiza miaka 40 jamani.
Michache tu.
Mingi michache si mingi, ila muonekano wake kama na miaka 18.
Kabisa ni kweli. Ana miaka 18.
Mwenyezi Mungu azidi kumtunza, anatukumbusha vijana wengine tunaokula kula ovyo na hatufanyi mazoezi, tufanye mazoezi. Kajala mama, hongera sana.
Mtu wa gym gym.
Umetisha.
Upande wa ukeni na upande wa kikeni
Mwalimu.
Inshallah.
tunawaheshimu sana.
Amen.
Tumelipwa Kajala, tulia, tumelipwa, tumelipwa.
Tuna bahasha zetu za kutosha.
Baba. Asante Director Lamata, bosi wetu.
Mungu azidi kukuweka.
Asante.
Upo vizuri mama, uko vizuri, uko vizuri. Wewe sasa
DJ, tunaweza tukaendelea taratibu.
miaka 40 sasa siwapeleki. Maana kila mtu mmetoa macho kwenye paja la watu, sitaki.
Baada ya nyimbo moja, tukio linalofuata ni champagne. Mama Faa, karibu na nywele zako.
Mwandishi wa Global, simu inakuangusha. Simu yako ina tatizo gani?
Lina linale.
Hapana. Hii mara ya pili mwandishi. Ile sio Kajala ulomrekodi pale. Sio Kajala hivyo vile. Umelikwaza.
Baba Sherini, karibu.
Mke pisi kabisa ndugu yangu.
Wapi Jojo Isibra
Pole kwa kupigwa shemeji yangu. Dulla Makabila mpumbavu wewe, unampiga mwanamke unamuumiza hivi. Tazama. Tazama ulivyomuumiza mwanamke. Mwanamke apigwi Dula. Mwanamke apigwi. Na ukimpiga nimemuoa mke wa pili. Akikupiga tena niambie na kuoa mke wa pili.
Wetu ndugu yetu Kajala Masanja,
Ndoa dini na ruhusu. Hawa ni marafiki wa Kajala.
Vinywaji vipo vya kutosha.
Marafiki wa Kajala, mmependeza.
mgeni mwaliko.
Mmependeza. Bwana, yani bibie mzuri. Mzuri shemeji yangu.
Unaweza kuinuka ukacheza.
Mpumbavu Dulla Makabila.
Leo ni siku ya kufurahi, kuenjoy.
Unampigaje mwanamke? Tazama.